Vava, nimeanza kuyasadiki maneno yako. Ni kweli hawa waganga wanacheza na hisia zetu. Sasa ninachokitaka uanze kumnyonga mmoja baada ya mwingine. Sisi tutakupa hifadhi.
Umeshaanza kuelewa maneno yangu sasa. Mimi kazi nimeshaianza, kinachobaki ni kumalizia.
Sawa, mpango ukoje?
Mpango uko vizuri, na hapa inatakiwa kuanzana na Tofa. Inatakiwa tumwekee mtego anapoingia hapa kijijini, afe kabisa, ili Lumaina asimwone. Lumaina abaki na amani yake. Lakini mimi nimeshaanza mpango, nimemsogeza Sauda na kuweka mahusiano karibu yake ili tuwamalize kitaratibu bila wao kujitambua.
Sawa, mimi nakuamini, naamini utalishughulikia hili mapema.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Kaka Ntandu, unanitafuta?
Vava, mimi nikikutaka wewe sina haja ya kukutafuta, maana popote pale nikikutaka na kupata. Na kwa vile nimekuwa nikikuonya na usikii, sasa basi leo nakutia adabu. Vava, wewe ni nani mpaka usababishe waganga wa vijiji hivi wakukimbie wewe? Mtoto mdogo ambaye uganga wako na ndugu yako Makoko mmejifunza na waona. Sasa basi nitakuonyesha ni kwa nini vijiji hivi vilinipa amani kuliko mtu yoyote yule katika hivi vijiji. Vava, nilikaa kimya, sio kwamba mimi nilikuwa sikuwezi wewe, ila nilikaa kimya kwa sababu mtu ambaye anatakiwa kuja kukutia adabu hayupo na hajafika. Ila kwa sababu umetaka, umekuwa na haraka haraka, sasa leo nitakutia adabu.
Kaka Ntandu.
Vava, ulichoma kila kitu, lakini ulisahau kuchoma hii bakola, bakola ya Ntandu. Sasa leo itakutia adabu, mtoto mdogo we. Vava milionea, tajiri wa madawa, wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Na la buku chizwe. Kachezo unapocheza.
Kaka Ntandu, Utarabona aseri hagira ni nyama. Sasa wawakije umuriro uraota.
Mimi ni Mtandu Lutandula Mwananshashi. Hakuna moto wowote ambao nilishawahi kuwasha nikashindwa kuuzima. Wewe ni mtoto kautaka, na kwa vile umeutaka nakupa.
Mtandu.
S'abattre devant ma
Mimi ni mtoto mdogo ila bado nakusumbua. Mimi ndo Vava milionea tajiri wa madawa. Nyanyabu.
Au-devant de moi, aucune issue, je ne vois plus de salut. L'espérance d'un jour meilleur a disparu. Les forces me manquent pour me relever. De partout je suis accablé. Je me demande si je pourrais subsister. Et pourtant du haut de ton trône, ton regard est sur ma cause. Lève-toi afin que mes soucis disposent. Et pourtant du haut de ton trône, tu contrôles toutes choses. Décidé que ta volonté s'impose. Aïe, aïe, Sabaoth kotelanga.
Tofa, tumeshafika ardhi ya nyumbani. Sasa huu ni wakati wako wa kuweza kuwakomboa watu na kuweza kuwasaidia, maana watu wengi walikuwa wanasubiri ujio wako. Wewe ndio mkombozi tunayekutegemea. Pacha wako alishindwa kupambana na Mube, akaendekeza mapenzi. Sasa basi, wewe Tofa upo kwa ajili ya watu. Chunga sana maneno yangu, usije kurubuniwa na mapenzi ukawaacha watu. Kunywa hiyo dawa ili uweze kwenda kupambana na maadui. Watu wengi wanakusubiria wewe kama mkombozi. Kuna mengi utayaona. Kunywa, Ngaiwa amenipatia.
Kuna kitu natamani kufahamu kutoka kwako. Ni kweli nimekuja kupambana na maadui, lakini kabla hujapambana na adui inatakiwa umfahamu vizuri adui yako. Naomba nikuulize maswali mawili matatu. Hizi stori za Mube zinanichanganya sana, kutoka hata watu niliokutana nao kwenye hicho kiza nilichokuwepo. Hebu naomba uniambie, Mube ni nani? Yukoje? Na ni mtu wa namna gani ili niweze kupambana naye? Kwa Kwa sababu ukimjua vizuri adui yako, basi ni rahisi sana kumkabili.
Tofa, Mube ni mganga hatari sana, ambao waganga wote tunamuogopa, hatuwezi hata kumsogelea. Hivyo basi, Mube ni nafsi ambayo nafsi hiyo akikubariki, huo unakuwa ni mganga hatari sana, na unaweza kumiliki vijiji vyote vikawa chini yako na ukamwangamiza mtu yoyote yule. Wengi walikwenda kwake, aliwabariki. Tofa, hapo mwanzo Mube alikuwa anatumia nafsi ya vazi, ambao hata ndugu yako Muina alikwenda kwa Mube na akapatiwa hilo vazi, na aliponyang'anywa tu Muina nguvu zote zilimuisha, na ndiyo maana aliweza kumlaghai Mtando washirikiane. Lakini kwa sasa Mube ni fimbo ambayo fimbo hiyo ukiipata tu vijiji vyote vinakuwa chini yako. Sasa basi, ili uweze kummiliki Mube na kumdhibiti, lazima upate fimbo. Fimbo hiyo ukiipata, utawakomboa ndugu zako wote na watu wote walioko chini ya Mube utawakomboa. Na ukiweza kuikamata ile fimbo ukaivunja, basi kila kitu cha Mube umekisambaratisha. Tofa, wewe ndio mwenye uwezo wa kupambana na Mube na si mtu mwingine.
Sawa, nimekuelewa. Kumbe Mube ni fimbo. Ina maana ni fimbo ambayo inazunguka kwenye nafsi za watu.
Kunywa.
Unahitaji uanze kutumia fimbo kuwapatia watu magonjwa. Ukishapatia magonjwa, hakuna mganga mwingine yote wa kuwatibu.
Vitu nilivyoviona ni vikubwa sana, yaani hata sijui naweza kupambana vipi. Kiukweli vinaniumiza kichwa, lakini mbona watu ninaowaona wasaliti wapo kwenye miguu yangu? Ni kitu ambacho kinanifikirisha, nawezaje kupambana vita wakati wasaliti wapo kwenye miguu yangu? Alafu naona kabisa fimbo anayo mama yangu, naona kabisa Vava anashirikiana na mama, lakini kuna kitu ambacho nashindwa kung'amua. Nimeona kuna mtu nyuma yangu, sijui ni nani. Alafu naona mama na Vava wako mbele, nataka kugeuka tu, kumbukumbu zote zimekata. Najiuliza ni nani?
Tofa, kikulacho kinguoni mwako. Kuna mengi utayaona na kuna mengi utakuja kuyajua. Twende nyumbani ukapambane.
Maana wewe ndio mkombozi uliokuwa unasubiriwa. Twende. Tofa, hebu fumba macho, ibane mikono yako taratibu. Aya, iachie kidogo kidogo.
We Nisha, nini kimekupata? Nimekuacha kwa Ntandu na nikakwambia kabisa usiondoke. Aya, umeondoka umekuja kukaa huko unalia. Ni nini tatizo? Au kuna jambo baya limekukuta pale? Basi sawa, utakapojisikia kuniambia utaniambia. Wewe endelea kulia.
Dada, mlipoondoka huku nyuma kuna kitu nimekisikia.
Kitu gani hicho?
Kuna jambo baya linakuja mbele yetu. Mimi naogopa dada.
Ni jambo gani hilo?
Poleni na safari ndugu zangu.
Asante sana. Vipi, ulifanya kama nilivyokuambia?
Ndiyo, tayari tumeshamaliza.
Sawa. Unaweza ukatupeleka hiyo sehemu?
Bila shaka.
Tunaenda wapi na tunaenda kufanya nini?
Mimi nadhani kabla tujaanza mambo yote, kuna jambo muhimu kwanza lazima tupate baraka. Na ukizipata hizo baraka, basi itakuwa wepesi sana kufanya mambo yako yote. Tupeleke. Kwani imekuwaje mpaka umauti umemkuta?
Tofa, kifo cha Dashi kimetokana na ujio wa Mwandora. Mwandora alipokuja kijijini alitumia nguvu sana kumtaka mwanaye. Vivyo hivyo Dashi, hiki kitendo kilikuwa kinamsumbua sana, ndio maana amechukua hatua ya kujiua kama hivyo ulivyoona.
Sawa. Lakini naona kaburi moja tu.
Na mtoto mmemzika wapi?
Mtoto wake wamechukua familia ya Mandoa.
Basi sawa, ila kuna kitu natamani kuzungumza nawe. Unajua usaliti ni kitu kibaya sana kwa mwanadamu. Hizi kazi ambazo zinafanyika ni kwa ajili ya kujitolea na kutibu watu, lakini sio kwa ajili ya kuunda vitu vingine ambavyo havina maana. Nazungumza haya nikiwa na maana. Tuna safari ndefu sana. Mpaka sasa kila mganga na mganga mwenzie tunatiliana mashaka. Sasa inafika hatua mpaka wenyewe kwa wenyewe tunakuwa hatuaminiani. Hebu tuijenge kesho yetu. Kuna kitu nimekiona kwenye njozi zangu, kwa hiyo kinanipeleka mbele na kunirudisha nyuma. Sijajua na sijang'amua vizuri kujua nini hitimisho lake. Nimeota wasaliti wapo miguuni kwangu, kwa hiyo ni kama mzigo niliobeba siwezi kujitwisha mwenyewe. Kwa hiyo nahitaji msaada wenu, tusisalitiane katika hili.
Nimekuelewa.
Sawa, twende tukamfariji.
Vava, kizoza cha machashichi tayari Tofa ameshafika hapa kijijini, na ninavyomuona inaonekana na nguvu kubwa sana. Kuna maneno ameongea, yale maneno amenifikirisha sana. Alivyokuwa anaongea, anaongelea juu ya wasaliti. Katika kuongea hivyo, mimi nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Inaonekana kama unajua wasaliti. Tujitahidi jua hili, maana hii vita inayokuja ni vita kubwa sana, ni kupambana kwa jasho la damu ili tuweze kulitimiza hili.
Kibangule, usio na hofu, kuwa jasiri. Hili ni jambo dogo sana. Mimi nina mbinu 99 za kupambana naye, lakini usisahau kumpa taarifa kiongozi.
Nimekuelewa kuhusu taarifa kufika kwa kiongozi, hilo niachie mimi, lakini jitahidi usitumie mbinu zinazofahamika, tumia mbinu za hali ya juu, maana hii vita ni kali sana.
Mpenzi wangu Vava, uko unaelekea wapi?
Huyu mguu unayoona unakuja kwako,
Wow.
lakini bahati nzuri tumekutana hapa. Nilikuwa nakuja kukuambia kwamba kaka yako Tofa ameshafika hapa kijijini. Nimepata taarifa kwa baadhi ya mganga mmoja kuwa yuko hapa kijijini. Sasa nilikuwa naomba umwambie ukweli kabisa kwamba mimi sio mbaya, nimekuja kwa ajili ya kusaidia watu, sio kwa nia mbaya kabisa. Tafadhali ongea naye asije akanifanya kitu kibaya.
Kaka amerudi? Basi atakuwa nyumbani kwake.
Hapana, hayupo nyumbani kwake, ameelekea kwa Tando kumwona Halima, lakini najua anapofika kule atakutana na watu wengi sana na watamwambia mambo mengi mabaya kunihusu mimi. Tafadhali zungumza naye ili aweze kuelewa mimi sio mbaya kwake.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu, ila kuhusiana na hilo usiwe na hofu kabisa. Nimeshakuambia mara zote, mimi nitakuwa upande wako daima, siku zote. Yaani siwezi kukubali yaani mtu yoyote akakuharibia maisha yako. Ila kikubwa ni kwamba wewe andaa tu barua ya posa, ulete posa nyumbani, umletee kaka. Utakapokuwa umeleta posa, ndio mwanzo wa kutengeneza undugu. Hata mimi nitakapokuwa naongea na kaka, kaka atakuwa tayari ameshakutambua wewe ni shemeji yake. Kwa kila kitu kitakaa sawa.
Kumbuka mpenzi wangu nishakwambia, yaani kuhusiana na kaka yangu, yaani mimi ananisikiliza kuliko watu wote. Kwa hiyo kuhusiana na hilo swala, yaani kakaangu hawezi kumsikiliza mtu yoyote. Afu kwanza mtu mwenyewe umekuja kwa wema hapa kijijini. Eh? Hakuna mtu yoyote anayeweza kumfanyia ubaya mtu ambaye amekuja kusaidia kijiji chetu. Kwa hiyo hilo ondoa shaka mpenzi wangu.
Hapo nimekuelewa vizuri sana. Na kuhusiana na swala la posa, kwangu sio tatizo. Nilikuwa namsubiri kakaako afike, mambo yaende yanavyotakiwa. Sasa nilisahau kukuuliza hapo mwanzo, ulikuwa unaelekea wapi?
Nimekutana na wewe hapa, hata napoenda nimesahau.
Nyumba imebaki tupu, limekuwa kama boma. Hebu tazama. Mke wangu Dashi, umeenda wapi mama? Na kwa nini umekimbia mji wako? Mimi nitabaki na nani? Nitaweza vipi kuishi mwenyewe bila wewe? Hebu rudi basi, tuanze upya. Mimi nimekusamehe mke wangu, nimeamua kusamehe kila kitu. Naomba usiniache, naomba usiniache mwenyewe. Siwezi mimi bila wewe. Dashi mke wangu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba niepushe na hichi kikombe, naomba niepushe na hii adhabu, maana siwezi kustahimili. Mwili wangu umekufa ganzi. Naomba nirudishie mke wangu japo kwa dakika chache tu niweze kuzungumza naye. Mke wangu, naomba nikuone kwa mara ya mwisho. Nitafanya nini nikiwa mwenyewe? Ulimwengu mzima nahisi umeniacha. Mke wangu Dashi, kwa nini umechukua maamuzi hayo? Kwa nini umechukua maamuzi ya kujinyonga? Ungenisubiri basi, tungekuja kuzungumza kila kitu, tungekuongea kila kitu, tungeweka sawa. Mbona mimi mwanzo nimekusamehe, na kwa nini nisingekusamehe? Ningekusamehe mke wangu. Kwa nini umechukua maamuzi magumu? Kwa nini umeamua kujinyonga? E Mungu, umeamua kuniacha peke yangu. Ina maana kipindi mimi nahangaika na mambo ya watu, kumbe naacha nyuma familia yangu nateketea, na wala hakuna msaada. Nafanya nini sasa?
Au-devant de moi, aucune issue. Je ne vois plus de salut. L'espérance